Sana mbea mwenzangu, kama nilivyokuambia, ni ndani ya umbea kwetu, na unavyojua ndani ya umbea kwetu kwa siku ya leo kama unavyojua niko maeneo haya ambapo na mimi pia ni mwanadamu, natakiwa nipate moja mbili tatu hivi, lakini sio moja mbili tatu ya unachofikiria, ila ni moja mbili tatu hata kama vile maji kama nini. Ghafla nimekutana na Welcome mwite Tembo ambaye niko naye kabisa kwa punde hapa. Tumekutana ghafla kwa style, kumbe pia mtu mzima naye huingia maeneo haya. Unajua mimi ni mbea, kwa hiyo umbea wetu sisi hatuwezi tukakaa kimya pale tunapoona msanii akiingia mahali tulipo sisi. Nite the local Bula muntu ni bantu, kwenye kamera kule ni Jerome Batange, naamini kabisa wanipata vizuri 5 juu ya 5. Eh bana, Welcome, nipe habari.
Fiti kabisa mzee.
Eh bana, huyu ni Welcome anaitwa Tembo. Kaka Welcome, kama vile siku kadhaa ambapo tutakuwa kabisa tumepotea na tupo.
Yes.
Vipi tukisema kupotea kwako mara nyingi kunalingwa na nini, na kama upo nini zaidi unatuambia sisi kama vile, na unajua sauti kwa sababu mic mbali kidogo.
Ni kweli sio mbaya ulichokizungumza haujakosea. Sio kwamba nimepotea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mji ndo mkubwa na mambo ni mengi. Mji umekuwa mkubwa, lakini mara pita pita shughuli za maisha ndio zikasababisha kwamba naweza kusema kwamba kurudi nyuma si ujinga, bali kurudisha akili tu. Lakini tupo kwenye game. Kwa hiyo kama welcome welcome, nipo kabisa, sio kwamba nimepotea, labda matatizo ndo yalikuwa mengi ndo inasababisha kama vile nimerudi nyuma kidogo.
Poa sana mbea mwenzangu, huyo ni Tembo, mwite kaka Tembo ambaye nimemkuta hapa, tuko ndani ya Top Trace, sijui kama nitakuwa nimekosea, ndani ya Top Trace ambapo tumekumbana naye hapa mnyama huyu.
Nahisi poa kabisa.
Kwa hiyo nafikiri kaka Tembo, kama juzi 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 hivi wiki iliyopita, yesterday weekend, tuliweza kusikia ukiachia kibao chako kipya kwenye Radio Afya FM, vile vile kwenye mjengo wa RTNC uliweza kuachia kibao ambacho kinaitwa Nishike Mkono.
Yes, nishike mkono.
Vipi kibao hicho na vipi inspire yako Nishike Mkono?
Ni kweli, ni kweli ulichokizungumza ni kweli. Wiki iliyopita Jumatatu niliamua kuachia ngoma mpya ambayo inaitwa Nishike Mkono.
Yapi?
Ni nyimbo ambayo ilichezwa muda mrefu, lakini sasa hivi niliamua ichezwe sababu nina mpango mkubwa ambao nimeandalia nyimbo hizo Nishike Mkono. Kwa hiyo sasa hivi zimechezwa kabisa. Zimechezwa kabisa kama kawaida.
Asante sana kabisa mbea mwenzangu. Huyu ni kaka Tembo akiwa na Delo Kalubula. Ni ndani ya Umbea Kwetu. Nikwambia ukitaka kuwa na sisi jisubscribe kwenye channel yetu Umbea Kwetu, afu pale kutakuja kengele, unatakiwa ubofye kwenye kengele ile. Nafikiri utakuwa unapata mengi ili usikuwe na kosa ya kwetu tunayojiri. Na niko na kaka Tembo. Kaka Tembo, umeachia ngoma ambayo inaitwa Nishike Mkono. Kwa nini Nishike Mkono?
Nishike mkono. Nishike mkono. Kwa hiyo ukifuata message ambazo ziko kwenye ile nyimbo nilizungumzia, sio kwamba nishike mkono sijui binti au sijui binadamu fulani. Kwa hiyo kiundani kabisa nilikuwa nazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu anishike mkono, maana kihisia nilivyotunga ile wimbo nilikuwa nazungumzia kabisa maisha yangu ambayo niliyapitia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tuseme kiukweli kwamba ni stori za maisha ambayo nilizungumzia kitu ambacho kilichonikuta kiukweli.
Oyo naso sala lelo yo ezana no ka.
Esana nopasi na nzambe kanisangai nishike mkono.
Hiyo sauti ya nani yo maana?
Kwa hiyo sauti hiyo ni ya msanii ambaye ameitwa PMB.
PMB da best boy ambaye sasa hivi yuko Kenya, baada ya kutoka Kenya alienda Rwanda, baada ya Rwanda sasa hivi yuko Goma, na hapo ameshachia ngoma yake ambayo inaitwa I Believe Now.
Kwa hiyo ndo yes, yes, yes.
I Believe Now ni ngoma ambayo vile vile inachezwa sasa hivi kwenye radio. Hiyo ni entre parenthèses ya PMB Leader.
Yes, yes.
Kwa hiyo ujue kwamba ndani ya Umbea tunakuwa tunafuatilia mengi zaidi msanii hapa nyumbani.
Poa poa poa.
Sasa vipi collab hiyo ya wewe na PMB Leader ambaye hayupo hapa sasa hivi na video bado hatujaiona. Je, kwa umbali mliopo na msanii mwenzio, video kweli itawezekana kuichezwa au vipi?
Video imewezekana kiharaka haraka, tumechati naye kwenye simu, kwenye mitandao ya kijamii. PMB amefanya kazi vizuri. PMB ninayo imani muda si mrefu Kalemie ni nyumbani, atakuja tu, atakuja na tuna maandalizi kwenye video, na siku hizi mbili tatu naona kwamba tumechati, ananiambia kaka, usijali nakuja, maana akifika, kwa sababu project ya video tayari ipo kwenye msafara, iko kwenye mwendo, na nasubiri akifika moja kwa moja, na akaniambia kwamba kama kuna uwezekano kaka, kama mambo itakuwa inaniuzi sana, naweza nikashuti video hapo, alafu mambo ya kijamii kwenye anaweza kutuma mtandaoni, Kajua jinsi ya kumix na jinsi naweza kufanya video ikakuwa hewani.
Yapi. Mbea mwenzangu, unajua ni nafasi kuu ambayo tumekutana na Kaka Tembo, kwa hiyo wacha tumuulize maswali ambayo sisi yanatulenga zaidi ndani ya umbea kwetu, maana unajua wambea wenzangu watakuwa wanasubiria sana. Kaka welcome.
Yes.
Wambea wenzangu wangependa wajue, sometimes unapotoa ngoma unakuwa unasimama kabisa, toka yani tukisema toka uliachia ngoma zako ukiwa na wasanii mbalimbali huko nyuma, watu walikuwa wanakusikia kabisa Kaka Tembo. Lakini Kaka Tembo tumeshtuka ghafla umetujia na kitu ambacho nishike mkono, ambacho kabisa sasa hivi kwenye radio za nyumbani ni nyimbo ambayo bado inachezwa kabisa. Vile vile naamini kwenye mashabiki mbalimbali ngoma hiyo inakuwa inachezwa kabisa. Naamini mdau mwenzangu atakuwa anajua, angependa ajue nini Kaka Tembo, ukimya wako zaidi pale unapokaribia, yani unapotaka kukaa afu unakuwa warizishi mashabiki wako, mafanzi wako ambao wanakuwa nakusubiri sana kwa ukimya wako zaidi.
Ni kweli. Ni kweli, ndio maana niliamua kupanda kwenye media nikiwaambia, ndio maana niliwaambia mashabiki kwamba wakae kwenye mkono wa kulia. Siku zote mateso yanayompata mtu mwilini ni vigumu kuyatambua usoni. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba kibao hichi nilichokiachia, niliwaahidi mashabiki. Nikawaambia kusema kwamba katika nishike mkono, sio nishike mkono tu. Alafu kuna nyingine zinafuata kama vile haki ya watoto. Kumekuja katika wiki hii tena Jumatatu naona kwamba nitakuwa redioni nikitangaza wimbo mpya umesema Lape.
Tapi.
Yes. Kesho hapa nafikiri nitakuwa kwenye media. Hapa sasa na wakati huu tumekutana mbea mwenzangu, acha na mimi niseme hivyo kusema kwamba niko kwenye maandalizi ya studio ambao kuna ngoma mpya ambao nitaachia imeitwa Sifa.
Yap sana. Mbea mwenzangu, acha nikwambie kama nilivyokuambia, sishangae Deodo Kalubula sijagusa hapo.
Yes.
Nimemkuta Kaka Tembo ndo anagusa vitu kama na hivyo.
Acha kwanza nisafishe figo mzee.
Piga sana mbea mwenzangu.
Yes, yes, yes.
Mbea mwenzangu, katika ngoma yako nishike mkono, nizungumze kifupi tu ndani ya ngoma yako.
Yes, yes.
Nikisikia vizuri ndani ya ngoma yako umeachia maneno ambayo kabisa ni maneno yanaweza kumjenga mtu kiimani, yanaweza kumjenga mtu mwingine. Lakini baadhi ya mafanzi wako wanakuwa wanadai kwa nini haujabadilisha mwendeo wako wa style ya kirap kwa sasa hivi na hapo zamani? Yaani rap unayoipiga wengine wanachukulia kama vile ni rap ya zamani au vipi? Kipi unaweza kutufungua hapo?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba unajua siku zote kila mamba huwa na kivuko chake. Kwa hiyo na jinsi watu tulivyopokea vipaji huwa tumepokea utofauti utofauti. Kwa hiyo unajua huwezi ukalazimisha kitu ambacho kenye ambacho huwezi. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho unachokiweza. Sometimes nikikumbuka sana kuna baadhi ya mashabiki nilipokuwa redioni walinibadilisha jina. Wakaniambia, kaka, toka sasa hatutakuita Brother Tembo ama mzee wa fimbo ama welcome. Tunakubadilisha jina, unaitwa Professor J. Sio wa Tanzania, wa Kalemie, wa Tanzania bakie huko. Kwa hiyo
Yapo, mimi nikichukua katika ngoma yako nishike mkono, siku inatoka, niliweza kuifuata kabisa kwenye YouTube ambao uliweza kuachia siku ile ile.
yes.
Lakini katika ngoma ile niliweza kuchukua mstari mmoja ambao sikuelewa zaidi unataka kuzungumza nini. Katika ngoma ile kuna mstari mmoja ambao umeimba asubuhi jaji welcome kulima sijui nini unataka kuzungumza hapo, au ongeimba vizuri nilisikia.
Okay. Ndio maana nilisema toka awali kusema kwamba mengi ambayo niliyazungumzia katika nyimbo hiyo ni mengi ambayo ulionikuta. Sijui msemo huyo, maana niliposema asubuhi Jack nilikuwa namzungumzia mtu fulani ameitwa msanii John Jackson. Kwa hiyo katika huyo msoto nilionekana kwamba katika maisha ambayo napitia nilikuwa naye. Nimesema asubuhi Jack, welcome kulima. Kulima imeshalima, mwili wote umeuma. Nakaa chini shamba kama nimepigwa chuma. Tumetoka shamba jembe kubega tumechoka.
Wow!
Njiani tumevunja kuni kumpanga na shoka. Huku njaa malaria majukumu akituandama.
Mbea mwenzangu huyo ni welcome, mwite Kaka Tembo.
Yes, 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 yes.
Wanatuambia sasa hivi anaitwa Professor Kalemie.
Yes, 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 yes.
Kwa hiyo naamini utakuwa unapata.
Yes, yes.
Nini unaweza kawaambia waambia wenzangu?
Yes.
Na vipi kabla sijaenda kwa swali la mwisho?
Yes.
Mbona nakuona unatumia kinywaji hichi? Wewe ni mzoefu wa kitu hichi au vipi?
Ni kweli.
Yep.
Kwa kuwa ni kama vile mtu amemfumania na mke wa watu. Kwa hiyo si una haja ya kukwepa. Na maana nataka kusema kwamba kitu hiki napambana nacho kabisa. Sio kwamba kiuzoefu kabisa, ila napambana nacho sababu ni mtu ambaye umeshanifumania naye.
Unapambana nacho?
Yeye nipo uwanjani kabisa mzee. Mbili tatu huwa tunakamua kabisa. Kiukweli.
Basi ningeomba waambia wenzangu waweze kupatia message fulani ambayo itakuwa inawaridhisha zaidi.
Yes kabisa. Kwanza nashukuru, nimetaka kuambia wambea wenzetu kusema kwamba welcome kama welcome, tumfahamu kama welcome. Welcome wa zamani na wa sasa hivi ni kama yule yule.
Lakini nitaka kusema kwamba kuna mabadiliko kidogo tu ambao kaka Welcome miaka iliyopita ilionekana kwamba amerudi nyuma na watu wamezungumza kwamba amepotea, lakini sasa hivi tumekuja mwendo kasi. Welcome amepasua pale ambapo hapawezekani, anapasua njia. Sasa hivi nimekuja mpaka nimeporomoka kabisa mzee.
Asante sana Mbea mwenzangu, acha nikushukuru, nikwambie asante sana, nikwambie ukitaka kuwa pamoja na sisi mara kwa mara, like video yetu na kujisubscribe kwenye channel yetu Umbea Kwetu. Ukiona alama ya kengele pale unaweza kugonga kabisa, nafikiri mara kwa mara utakuwa unapata zaidi. Asante sana Mbea mwenzangu, acha nikwambie siku nyingine tuko pamoja. Ni kaka Welcome nilikuwa naye, acha nikwambie ciao.
Yes.